Mtazamaji wa TimesMajira, ni tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Leo TimesMajira tupo katika ofisi za Chadema Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo baraza la wazee la Chadema BAZECHA limeita waandishi wa habari kuja kuelezea mustakabali mzima wa mwelekeo wa chama jinsi unavyokwenda.
Ni kuhusu nyie waandishi wa habari mmeshuhudia kilichotokea juzi juzi hapa kuhusu wale waliojiita ni wabunge wa viti maalum wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa Mheshimiwa Halima Mdee akiitwa wakati ule. Sisi kama wazee tumetafakari sana na tumeona tuwape taarifa wa Tanzania kupitia kwenu waandishi wa habari kwamba sisi kama wazee almaarufu kama BAZECHA tumelani, tunaendelea kulani, lakini kikubwa zaidi tunaunga mkono maamuzi ya kamati kuu. Kamati kuu ambacho ndio chombo pekee ambacho kinatenda haki ndani ya chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Maamuzi yake walioyaamua dhidi ya hawa wasaliti ambao tunawaita ni COVID-19, tumewafananisha na watu hatari kama virusi hivyo. Sasa kwa namna ambayo sisi kama wazee pia tunamuunga mkono mwenyekiti na katibu wa chama chetu kwa hatua mbalimbali ambazo wamezichukua kwa maana ya kuwafutia wanachama hawa waliokuwa wanachama wa Chadema, wabunge hawa waliojiita ni wabunge wa viti maalum. Chama chetu kinaongozwa na sheria za chama na kanuni pamoja na miongozo mbalimbali. Sasa kwa namna kama hiyo, wabunge feki hawa waliojitokeza na hiki kilichoamuliwa na kamati kuu, pia na sisi kama wazee tunaunga mkono yote yaliyotendwa na kamati kuu na yaliyosemwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Philemon Aikael Mbowe.
Hii ni katiba ya chama. Ndani ya katiba hii kwa upekee kabisa kuna makundi matatu yamepewa kipaumbele. Kundi la kwanza ni baraza la wazee, ambao ndo kama sisi tunavyoongea hapa, manake ni mwanachama yeyote wa Chadema anayeanzia miaka 50 na kuendelea anaitwa mzee, na kuna mwongozo wa baraza la wazee huko ndani ya katiba hii. Lakini kundi la pili ni baraza la wanawake ambao wanajiita BAWACHA. Kuna chama fulani ambacho ni kikongwe kinawaita jumuiya. It's just like a part, portion. Chadema anawaita baraza. Na katiba hii imetoa mamlaka kwa baraza kujitengenezea kanuni zao, lakini kwa sababu chama kilichosajiliwa ni Chadema, ni lazima hizo kanuni na miongozo lazima iidhinishwe na kupitishwa na baraza kuu ama ipitishwe na chama. Na kwa kuheshimu hivyo, mchakato wa viti maalum, mchakato wote kuanzia kwenye matawi mpaka taifa, wameachiwa baraza la wanawake wenyewe wachujane. Lakini hatimaye mwisho wa siku, kutokana na sheria za nchi, anayeruhusiwa kutambulisha yale maamuzi ya wanawake ndani ya Chadema ni ofisi ya katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo chama chetu kinathamini sana. Lakini pia hao ni 19. Ndani ya Chadema kuna wanawake wengi sana. Nina uhakika angefuata taratibu, na kwa sababu kwanza tumesema mchakato mzima wa uchaguzi hatutambui, hatuna sababu ya kuongea swala la viti maalum kwa sababu tunasema uchaguzi haukufanyika.
Ingekiathiri chama chetu vibaya, hasa baada ya kipindi hiki cha uchaguzi mkuu mwaka 2020 ulipotokea. Sote tunaona juhudi za serikali Wa chama chetu. Kwa hiyo wangewaacha. Kwa kweli huku chini wananchi wanatuuliza kila siku nini kinachoendelea, na sisi kama viongozi wao tunashindwa kutoa majibu sahihi, tukiwaambia wasubiri maamuzi ya chama. Kwa hiyo maamuzi ya chama yamefanyika. Mimi binafsi na wenzangu wazee wa mkoa wa Ubungo tutakipongeza chama chetu, pongeza kamati kuu, pongeza mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Mbowe kwa hatua aliyochukua, na waendelee kuchukua hatua hizo mara kwa mara na kukisafisha chama chetu vizuri, ili tujipange upya vizuri na tusonge mbele vizuri zaidi.
Mtazamaji wa TimesMajira, tumetoka kuwatazama wazee wa Chadema wakieleza msimamo wao kuhusiana na waliokuwa wabunge wa viti maalum kwamba wamekubaliana na adhabu ya wao kufutwa wanachama. Angela Mazula, TimesMajira TV, nyuma kamera ni Idi Lugendo.